Bishop Luka, wakati umesema ya kwamba nyinyi hamwezi rudisha pesa, hata wale wanajifanya, wacha nitumie lugha, ni kujifanya tu, kwa sababu sasa niwaulize, kanisa haina kiti yoyote, kanisa haina CDF, kanisa haina pesa ya serikali, waumini ni wale wale. Na unajua saa zingine hata tukijenga kanisa kuna waumini wanatorokanga kwanza wakianza kufanya harambee, kwa sababu mambo ni ngumu. Lakini sasa unapata kuna mwingine anasimama na kusema hatutaki pesa hii. Mimi nikisimama mbele yenu, nusu ya miaka yangu, half, nimekuwa nikichangia kanisani. Before nifikirie mambo ya siasa, nimekuwa nikienda kanisani, nimekuwa nikichangia kanisani nusu ya mwaka yangu. Sasa leo utanisimamisha useme nisichangie kanisa, lakini hiyo kusimamia kidogo sio mbaya pia. Tumepata breathe kidogo, hata sisi kumbe tulikuwa tumeumia sana. Lakini hatuwezi wacha kwa sababu hatuna namna ingine ya kujenga kanisa, hatuna namna ingine ya kujenga Sunday school. Hiyo mmesema inataka 27 million. Hatuwezi ambia waumini hawa ati sasa kila mtu atafute 27 million, haitawezekana. Na mimi nataka niwaambie na msikie, na kama hamuamini shauri yenu. Ukitoa, na iko kwa Biblia, na sijui mbona watu wengi waamini. Saa zingine hata sisi tuna pledge yenye hatuna, lakini tunapata, kwa sababu usha pledge utapata. Ukitoa leo milioni 1, huwezi jua kesho utapata kwa njia gani milioni nyingine 2. So hii kutoa ni ukweli. Lakini wewe tu kakaa hapo mwenye hutaki kutoa utakwama kwama tu namna hiyo.